Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Utoaji wa kitambulisho cha utaifa hii inajikita zaidi kwenye usalama wa nchi. Huwezi kumtambua yeyote anayekuja hapa nchini bila kujiridhisha kama ni Mtanzania, ukampa kitambulisho cha utaifa bila kujua kama yeye ni Mtanzania au la. Kwa hiyo kuchelewa kwetu kwenye mikoa ya pembezoni ambako kunaitwa kama urasimu, sisi tumeweka utaratibu mzuri wa kufanya questionnaire au maswali yanaweza kubainisha kama huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna kuchelewa kidogo. Kama kuna urasimu ni wa aina hiyo wa kujiridhisha kama je, huyu aliyeomba ni Mtanzania na kwamba au ni mtu kutoka nje, ili maamuzi yafanyike. Kwa hiyo huo sio urasimu, bali ni kuhakiki kwa kina ili cheti cha NIDA kitolewe kwa Watanzania tu. Na nimepata nafasi ya kuwaeleza wananchi kwenye maeneo hayo na kuwataka wafanye subira, acha chombo chetu cha NIDA kijiridhishe kama huyu ni Mtanzania au la. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba yeyote Mtanzania mwenye baba na mama Mtanzania atapata kitambulisho cha Utanzania. Tulichokifanya ni kuimarisha, kuboresha hifadhi yetu ya taifa, ambako NFRA tumeipa sasa fedha za kwenda kununua kwa bei angalau inaweza kumkidhi mkulima kujiandaa kwa msimu ujao. Uwezo si mkubwa sana, lakini tumetoa fedha na hata juzi wamepewa tena fedha zaidi ya bilioni 15 ili waende kwenye mikoa ile kwa ajili ya ununuzi huo. Mimi nilikuwa Katavi, mkoani Katavi siku 4 zilizopita. Hilo nimelisikia na nimeshuhudia mlundikano wa mahindi kule, na nilikutana pia watu wa NFRA kuona kama je, ununuzi wao pale upo na wananunua kwa kiasi gani. Bado uwezo wa kununua ni mdogo, lakini serikali itaendelea kuwapa fedha kadiri siku zinavyokwenda ili pia waweze kununua. Pamoja na malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Katavi ambayo waliniambia kwamba kituo cha kununulia kiko mbali, sasa tumeamua tupeleke vituo angalau kila halmashauri kimoja ili kiweze kukusanya mahindi kwa ukaribu zaidi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.